By the way, K24 in the morning inafanywa na watu watatu, eh? Okay.
Unaona hiyo nguo ya Shiko Kaitano? Oh my God, hiyo inaitwa trench coat. Trench coat. Hiyo ni trench coat alafu
And we are live ndani ya K24, msikilizaji. Exactly 9:28 minutes timia mwendo wa saa 3 asubuhi. Mimi naitwa Alex Mwakideu.
Naitwa Mzee Jalas mwenyewe Shiko. I love that trench coat you are wearing. Sijui ni trench coat but the dress is even better. How is the cook? Cook ako namna gani? Mungala Mbuvi. Mungala utamwona tu sana sana kando ya chef hapo.
Tuko na pause kwa pause ndani ya nyumba, Ommy Dimpoz all the way from Tanzania, Bongo.
Naam, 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 naam.
Hebu wasalimie nyumbani pale katika TV ya K24.
Jamani, watu wangu, nashukuru sana ambao mmeacha usingizi, mnatuangalia saa hii, na wengine ambao mnaelekea makazini, ambao wengine washaanza weekend. Ujue saa hizi usione mtu ameshika kopo ukajua chai. Wengine wameshaanza
Washaanza weekend yao imeanza
Weekend ya kwao.
yale mambo ya jala.
kabisa. We mimi hata
Si chai? Kwani nimesema nini?
chai. Usiona maji tu. Bongo kuko vipi ndugu yangu?
Wapatie introduction kwanza, wapatie introduction.
Bongo, bongo, bongo.
Wapatie kitu kimoja kipya tu chako tu ili waweze kupata kujua ni Ommy Dimpoz.
Nikawazaje, ingekwaje maisha yangu na familia ningeondoka. Uye baba niwe, u baba yangu baba niwe, o Mungu wangu,
Baba niwe, Baba niwe,
o Mola baba
Baba.
Baba niwe.
Unaona miujiza, siamini moyo, niko Milele FM.
Hey.
Tena kwa mpigo zaidi.
Aha. Inakuwa tamu tena. Bongo kuko vipi ndugu yangu?
Alhamdulillah, Bongo kuko poa kabisa. Hali ni shwari. Kama unavyojua na sisi mwaka huu tunaingia kwenye uchaguzi, lakini najua mambo yatakuwa shwari zaidi.
Oh, huu ndio mwaka wa uchaguzi wewe.
Mwaka wa uchaguzi.
Mpinzani mkuu wake Pombe ni nani?
Nafikiri mpinzani wake mkuu ni yeye mwenyewe.
Lowassa.
Ni yeye mwenyewe.
So far.
So far ni yeye mwenyewe.
Kwa hiyo Lowassa asimami?
No, kuna mpinzani lakini kiukweli mambo yake makubwa amefanya, kwa hiyo ana support kubwa sana.
Kwa hiyo anasema kwamba yani atapita with flying colors.
Ya, kwa naweza kusema 100%.
100%.
Yeah.
100%. Kama wewe uko CCM damu.
Wewe utakwenda kupiga kura?
Wewe uko CCM damu.
Of course mimi kama Mtanzania lazima nitumie haki yangu ya kisheria
Ya
Ndio.
kupiga kura.
kupiga kura.
Ndio.
Aha.
Uko CCM damu wewe, eh?
Chama cha Mapinduzi.
Siwezi kusema niko CCM damu, lakini nachoweza kusema ni kwamba kama kura ya urais kwa mimi binafsi nitampatia Magufuli, na kama kuna kura labda ya mwakilishi mwingine mbunge, ni hata kama akiwa ni wa upinzani na naona huyu atanifaa, nitampatia huyo mpinzani.
Ndio. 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 Unapiga katika eneo bunge gani kule?
Unajua kwa sababu mimi na jimbo la Kinondoni.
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 Yeah. Na kitu ambacho nachoweza kusema ni kwamba hata wapo ambao kwenye serikali wapo sahihi, lakini unaona kila siku rais anawatumbua, anawaondoa kwa sababu hawaendani na kasi yake.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo si kwamba hata waliokuwepo serikalini wote wako perfect.
Yeah.
Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo na mimi kwenye kura yangu ya urais yeye anayo 100%.
Yeah. Tena kwa mpigo zaidi. Talking about politics na siasa na kadhalika, kule Bongo kuna wasanii wengi pia ambao naona kama ambaye wanataka kuingia katika siasa. Tumeona wasanii wengine tayari wako ndani kwenye siasa, kina Professor J wale wa wakati ule. Wewe pia ni wakati ule, lakini upo mpaka sasa hivi unatamba tu, unatesa tu hadi leo. Nimesikia pia fununu kwamba Harmonize huenda akasimama, sio eh? Fununu tu huku Kenya, unajua tunapata fununu tu kwa mbali. Wewe hujafikiria kabisa mambo na siasa?
Kiukweli siwezi kusema niko na focus labda na mambo ya kugombea au nini kwa mwaka huu, hapana. Sijui in the future.
All right.
Unajua mambo yanaenda yanabadilika, inaweza ikafika bado tuna nafasi kubwa.
Ah, kweli.
Cha msingi ni kuomba uzima na uhai, lakini yote yanawezekana because maisha yetu yamekuwa ni kioo kwa wananchi.
Kweli.
Kwa hiyo inawezekana baadaye ukaamua kuchange gear angani.
Ndio.
Na ukaingia kwenye siasa.
Ukaingia kwenye siasa, yote inawezekana.
Mbunge wa Kinondoni.
Mbunge wa Kinondoni mjini. Wewe nyumbani
Au Kigoma,
Au Kigoma, mbunge wa Kigoma.
nyumbani kwenyu wapi?
Si Kigoma umesahau kwenye ile Kigoma.
Kigoma. Oma. Ahe, Kigoma.
Ile verse ya kwanza ile si mimi ba.
Oh, wewe ndio unaifungua ile.
Kweli.
Ndio naifungua hiyo.
Kweli.
Ah, kwenye nyumbani ni kwa kina Diamond kabisa.
Kigoma kabisa.
Unajua kwa kina Diamond nyumbani
Tunajuana, unakuta mtaa, yani unajua Kigoma ndogo.
ni ndogo eh.
Kwa hiyo unakuta hapa kwa kina D, hapa sijui kwa kina Linux, hapa kwa kina Kiba, hapa kwa kina nani.
Ndio.
Kila mtu hapa ni hapo hapo.
Oh, kwa kina Kiba pia ni Kigoma tu.
Ala.
Kila mtu Kigoma.
Kigoma imetoa wasanii wengi.
Bala.
Ehe. Wewe mbona hujaenda Kigoma kufanya show ile kwa shukuru tu amekushikilia muda wote? Homecoming yako ni lini Kigoma?
Of course ni plan ya mwaka huu. Moja ya mambo nitakayofanya ni kufanya tour, sio tu ya Tanzania, East Africa nzima.
Ndio.
Kwa hiyo Kigoma lazima niende.
Alright.
Aha.
Yeah.